Pokea muujiza hapo ulipo msikilizaji, pokea muujiza. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 5 unasema, basi yeye atupaye roho na kufanya miujiza. Natamka muujiza hapo ulipo, natamka muujiza, natamka muujiza kwa jina la Yesu. Wewe msikilizaji na mtazamaji, ninaruhusu miujiza hapo ulipo, pokea muujiza. Unatendeka muujiza hapo ulipo, unaponitazama ukiwa nyumbani kwako, unanitazama ukiwa kazini kwako, kwa jina la Yesu pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza, pokea muujiza. Wewe unayenifuatilia wakati huu, ninaruhusu muujiza na utendeke, ninaruhusu muujiza na ufanyike kwa jina la Yesu. Pokea muujiza wakati huu, na Mungu akakubariki, na Mungu akakuinue, na Mungu akakutendee mema, na Mungu akakufanyie surprise, na Mungu akafanye muujiza, na yeye akafanye njia, na yeye akafanye uponyaji. Pokea majibu yako, pokea muujiza wako, pokea uponyaji wako, pokea baraka zako, pokea neema nyingine, pokea ushindi, pokea ushindi. Miujiza itendeke, muujiza utendeke. Maana imeandikwa Wagalatia sura ile ya 3 na ule mstari wa 5, yeye awapaye roho na kutenda miujiza. Mungu atende muujiza kwako.